John Boni kutoka Migori anasema getting into politics is like getting into a lucrative casino and being elected is like owning that casino. Nadhani hili ni swali ambalo naweza kulirusha kwa Mheshimiwa Cheboi hapa. Labda unadhani kuna Wakenya wengi ambao wanahisi kwamba wale ambao wanajitosa kwenye siasa ni kwa sababu ya zile fedha zilizoko. Je, ni kweli?
Sioni kama ni ukweli sana sana.
Hapo uliposema si sana sana.
Si sana sana yamaanisha nini?
Amesema si sana sana.
Labda kuna wale ambao wanaona kwamba jina ama taji ya kuitwa mheshimiwa ni kitu cha maana sana. Sababu unaona unakuta mtu ambaye ni tajiri tayari. Na tunajua wale ambao wamekuwa matajiri Kenya hii. Na bado walienda kufanya nini? Kuomba siasa. Mali yao ni nyingi zaidi kushinda hata ile unaenda kuongoza. Kama wewe unafikiria unaweza kupata kuingiza kidole chako kwenye kikapu ile ya kuhudumia watu.
Naam. Mheshimiwa, sisemi kwa dhihaki, lakini utakuta baadhi ya wale waliokuwa magavana, waliochaguliwa magavana, wakaondolewa au hata sasa bado ni magavana. Utakuta walitoka katika vyeo kama vile mwalimu. Na sitoi dhihaki kwamba mwalimu hana nafasi zake. Lakini ukiangalia katika muda wa miaka 5, huyu gavana akawa tajiri mkubwa kiasi kwamba miaka yake yote amefanya kazi aidha serikalini, amefanya kazi za nafikiri ni makosa ili neno la Kiswahili tenda. Yaani ameshiriki biashara nyingi na alikuwa mwalimu tu, pengine akastaafu ama akaazimia kustaafu ili aingie katika siasa. Kwa hivyo inaonekana kwamba moja kwa moja ukiingia katika kiti cha ugavana kwa mfano, kuna hela ambazo zinapatikana kwa njia ya usawa na ambazo si sawa, na pengine ndio mwamko wa sasa ambao tunaona kwamba wengi wanakimbilia kiti hichi kujitajirisha.
Ukweli wa mambo ni kwamba kuna wengine ambao wanafanya hivyo, na ukiona mtu ambaye amekuwa mwalimu labda mshahara yake haijapita shilingi 200,000, na ukiona kule ambaye amekuwa akiishi vile amekuwa akiishi, alikuwa anaishi maisha ya kawaida na anaingia huko ndani na baada ya muda kidogo anakuwa tajiri zaidi. Lazima kuna maswali.
Naam.
Kwa sababu mshahara ya kiongozi, hakuna kiongozi Kenya hii ambaye anapata mshahara ambaye inapita milioni 1.
Naam. Wacha tumlete Mheshimiwa Mruttu, manake nasikia mawasiliano yamekuwa safi. Mheshimiwa Mruttu, hivi hivi tukizungumzia utajiri na rasilimali zinazoambatana na cheo hichi cha ugavana, je, unahisi kwamba lengo kuu la baadhi ya maafisa au hata wale wanaojitosa katika kiti cha ugavana kwanza ni kuhakikisha kwamba wana nafasi ambao wanaweza kujitajirisha pasi na kuulizwa maswali, manake hakuna wa kuwazuia, hakuna mtu wa kuwadhibiti kuweza kuwazuia katika kufaulisha mambo fulani kibinafsi, na ndiposa unaona wengi kwamba sasa hivi wanajiingiza katika kiti hichi cha ugavana?
No, ndugu Nimrod, kwanza ngoja nichangie kidogo lile swala kwamba kwa nini wasomi wanajitosa katika siasa na hasa katika nafasi ya ugavana. Na nikitaka kuchangia tu kusema kwamba wajua maamuzi ya Wakenya katika katiba ya 2010 walisema kwamba wanataka magavana wawe ni watu wenye shahada. Sasa watu hao wenye shahada ukiwatafuta utakuta kwamba ni watu ambao hivi sasa wanasimamia mashirika mbalimbali, ni maafisa wa serikali, ni mawaziri. Kwa hiyo ninachosema ni kwamba tusishangae tukiona kwamba ni wale wasomi ndio wanaacha zile kazi wanazofanya alafu wakawa wanataka wakiingia kwenye siasa kama tulivyosema katika nafasi ya ugavana. Hilo ni la kwanza. La pili pia amezungumzia kwamba je, ni wengine yaweza kuwa ni msukumo wa mambo ya fedha. Na niseme hilo lina ukweli, na tukiangalia watu kadha wa kadha baada ya kuwa katika ofisi kadhaa na yale ambayo wameweza kujikusanyia wenyewe, picha inayotoka ni kwamba malengo huwa ni tofauti. Kuna watu hutafuta kazi fulani wakiwa na malengo ya huduma, na kuna wengine hutafuta kazi fulani wakiwa na malengo.
Naam, ni Mheshimiwa John Mruttu, nafikiri anatoa maoni yanayofaa sana. Nafikiri anatatizika mawasiliano, pengine kuna mtu anampigia simu, maanake anatumia simu katika kuweza kuungana nasi katika mawasiliano. Mheshimiwa, nakupa muda tu urekebishe hali alafu tuendelee na mazungumzo.
Mheshimiwa, kama uko salama sasa katika mawasiliano, waweza kuendelea na yale uliokuwa unachangia.
Naam. Kwa hiyo nilikuwa nasema pia ukirudi kwa lile swala la wasomi hawa mara nyingi ni watu ambao huwa wanajisukuma sana, they are self driven. Sasa ndio maana unakuta kwamba na kama wengine walivyosema, wakati mwingine kuingia kwenye siasa ni riski wakati mwingine ni kama pata potea, lakini kwa vile ni watu ambao they are self driven, wako very ambitious, unaona kwamba wanaona kwamba wacha waingie, manake wakati mwingine pia huwa wameona matatizo ambayo katika jamii, na kutokana na ule utaalamu wako nao na ule ufahamu wako nao, wanaona kwamba wanaweza kuchangia, wakaweza kuleta suluhu, wakaweza kuleta mabadiliko katika jamii. Kwa hiyo sababu ya wasomi kuingia huwa ni kwanza, kama nilivyosema, hayo ndio katiba inasema hivyo, na vile vile wale ambao kila mtu anaona, kila mtu ambaye anavyoona kwamba anaweza kuchangia kuweza kupunguza matatizo katika, basi anaona nafuu afu wananchi waweze na wakimkubali mabadiliko katika maisha ya wananchi.
Na Mheshimiwa Mrutu na mwenzangu hapa Mashirima Kapombe nafikiri ana swali ataka kuuliza, pengine mpe sikio uweze kusikia alafu uweze kumpa jibu.
Naam, kuna jambo ambalo limetajwa na Mheshimiwa Cheboi hapa kuhusiana na kwamba sio wataalam tu katika fani mbalimbali, lakini pia kuna watu ambao tayari ni matajiri, wana biashara kubwa kubwa, lakini wanajitosa kwenye siasa na wananchi wanahisi kwamba hawa matajiri wanajiingiza kwenye siasa ili kujilinda, wanataka nyadhifa hizi ili kulinda ile mali ambayo wameweza kukusanya katika miaka yote ambayo wamekuwa wakifanya biashara. Je, unakubaliana na dhana hiyo?
La, mimi sikubali. Sababu gani? Uongozi si kweli kuwa kiongozi bora peke yake, na si kweli vile vile kwamba tajiri ndiye anaweza kuwa kiongozi bora. Watu ambao wamekuwa wako katika familia ambazo zina uwezo mkubwa wa kifedha na wamekuwa walipopata nafasi ya uongozi wakafanya ile kazi vizuri sana, wananchi wakafurahi. Na vile vile kuna watu wengine ambao ukiangalia asili yao ni watu maskini, lakini wamepata nafasi ya uongozi na wakafanya kazi nzuri. Na vile vile na wengine wamekuwa ni maskini wakapata kazi wakaifanya vibaya, na matajiri vile vile wengine wakapata hizo nafasi na hiyo kazi wakaifanya vibaya. Kwa hiyo huwezi kuangalia hali ya mtu ya umaskini ama utajiri basi ukaweza kuconclude kwamba hiyo kazi ataifanya vibaya ama malengo yake ni kulinda mali yake. Manake pia ukweli, mimi si mwanasheria na nasikia kwamba rafiki yangu Keith yuko hapo. Ukiwa umechukua mali ya umma, mfano kama ardhi, si kwamba kuna muda utafika usiweze kufuatwa kuhusu ardhi ile. Ikiwa umepora mali ya umma hata kama ipite miaka 5, sina shaka kwamba baadaye hata kama tuko mamlakani bado waweza kufuatwa ukaweza hata na wewe mahakamani kuweza kujibu mashtaka kuhusu mambo kama hayo. Kwa hiyo mimi sioni kwamba ukiona kwamba mtu zake kwamba mtu ni tajiri anataka nafasi ya uongozi, basi iwe tu kwamba tunaamua tunafanya maamuzi kwamba anafanya hivyo kwa sababu anataka kulinda mali ile. Ukweli ni kwamba sheria iko na sheria ndio itaongoza kwamba kama kuna mtu anafanya makosa kama hayo sheria ichukuliwe namna gani.
Naam, asante sana Mheshimiwa Mrutu. Nafikiri mwenzangu Mashirima amepata jibu, lakini nitarejea kwako uweze kutueleza tofauti ya kuwa msomi ama mtumishi wa umma na kisha kuchanganya na siasa, maanake ni taaluma mbili tofauti. Lakini Mheshimiwa Cheboi, pengine nirudi kwako. Si vibaya kwa kiongozi kuwa tajiri hata katika kazi yake, inategemea ule utajiri ameupata vipi. Tatizo ni kwamba katika hivi viti vya ugavana ama vya ubunge au vya kisiasa ni mali ya umma. Zile pesa, iwe ni mshahara, iwe ni fedha atakazotumia gavana katika shughuli zote, ni pesa za umma. Kwa hivyo itakuwa ni vigumu useme kwamba ni sawa kwa gavana ama kiongozi yote wa kisiasa kuwa tajiri kwa kutumia pesa za umma. Na kwa bahati mbaya huo ndio mtazamo ambao ulioko. Maanake kama tulivyozungumzia, utakuta kuna mmoja alikuwa mwalimu, pengine kuna mmoja pengine hata alikuwa amestaafu, lakini akawa gavana. Sasa hivi ukaona mali gorofa baada ya gorofa. Hiyo ndio hisia ambayo iliyoko katika baadhi ya wananchi. Unasemaje kuhusu hili?
Kwanza ningependa kusema kupata mali sio mbaya, lakini pata mali Yako kwa njia ya halali, mshahara yako na biashara yako sawa, lakini kuingiza kidole kwenye kile kikapu ya mali ya umma, hapo kuna makosa. Na naamini kwamba ni jukumu la wananchi kupekua pekua na kuchanganua wale ambao wanataka uongozi, waone lengo lao ni kipi. Ni vigumu, lakini ni vizuri wananchi waweze kuangalia ni nani ambayo anakuja kwa uongozi huu kwa ajili ya kujitafutia, na ni nani ambaye anatafuta uongozi hii kwa ajili ya kusaidia
Lakini watajuaje kwa sababu hawajamuona akifanya kazi? Chukulia kwa mfano wale waliojiuzulu hivi sasa, mawaziri wanakwenda katika kaunti kuwania ugavana, wananchi kule hawajawaona katika utendakazi wao wote. Sasa watajuaje kwamba huyu ndio mzuri tumchague? Maana itakuwa ni sasa ni kama mchezo wa pata potea.
Historia ya mtu ambaye anafanya kazi kwa serikali inaonekana wazi.
No.
Kuna yule mtu ambaye anaweza kuwa amekaa serikalini miaka 20 ama miaka 30, amepanda cheo mpaka akapata cheo kubwa, lakini kwa wakati wote hajawahi kufanya kazi ya wananchi, hajawahi kushughulika
Na hata ile cheo aliyopata amepata kwa njia ambayo si sawa, pengine ni upendeleo na kadhalika.
hata ile na labda na labda pia ukiona vile amepata mali kwenye mahali alikuwako, kwa sababu mshahara ya mtu wa serikali inajulikana. Kama sasa wewe ni tuseme maximum ya mshahara ya mtu ya serikali ni milioni 1, na wengine wanapata 300, 400, 500
Elfu.
Na ukiangalia utakuta kwamba ametajirika na haijulikani biashara ile amefanya, ametajirika zaidi ya kifani. Sasa unaweza ukaangalia, inaonekana huyu mtu lazima kuna kitu alifanya kule. Na kama yu mtu ambaye amefanya vitu hivyo na unaona maisha yake ni hali tofauti na yule ambaye anafanya biashara ama yule ako na mali kwa njia nyingine, wewe unaweza jiuliza, na huyu jamaa kweli baada ya miaka 5 mbona ametajirika hivi?
Tunataka kwenda
Na mbona ako na mali nyingi ya kwenda kupeana kila mahali?
Bila shaka. Tunataka kwenda
Na unajua ataendelea kufanya hivyo.
mapumzikoni, lakini nataka nikuulize swali la kizushi tu na la kibinafsi. Manake tofauti na viti vingine vya kisiasa, iwe ni mwakilishi wodi ambaye ni MCA, iwe ni women rep ambaye ni mwakilishi wa kike katika bunge la kitaifa, iwe ni mbunge au hata seneta. Tofauti na ugavana ni kwamba moja kwa moja maisha yanabadilika. Utakuta katika masuala ya ulinzi, utakuta katika masuala ya kuwa na nyumba, utakuta katika kuwa na wasimamizi katika idara tofauti. Unakuta gavana anakuwa na nafasi kubwa. Je, unahisi huu uongozi unavyokuja na vitu vikubwa mpaka wengine wakawa wanasema ni kama rais mdogo, kwako wewe ilikuwa namna gani? Ilibadilisha maisha yako moja kwa moja, ikawa inakupa raha kiasi isiyo kifani, yani maisha yako yakabadilika ghafla tu?
Kusema ukweli, mambo ya ulinzi ni tofauti, sababu kwa kawaida unatembea peke yako, hakuna askari nini. Lakini katiba imeweka hivyo kusema wewe ukishakuwa gavana lazima upewe ulinzi. Sijui ni kwa sababu pengine hawataki watu wengi washughulika na kusumbua
Mtumishi wa umma tena.
Lakini sijui. Lakini inategemea. Kuna watu wengine ambao wanataka walinzi 6, 7, 8, unakuta magari ya kufuatana.
Magari ya kufuatana mengi. Naam.
Mimi tangu niingie kwa serikali nimekuwa nikitembea na gari moja na askari moja.
Lakini ilibadilika ulipokuwa gavana?
Nilipokuwa hata nikiwa gavana wakati mwingine sijawahi pata askari. Sijawahi pata askari nikiwa katika bodi la kupeana mikopo. Nilikuwa natembea mimi peke yangu na gari moja. Gari ndogo, sio gari kubwa. Lakini ukiwa gavana mambo inabadilika kidogo. Lakini inategemea pia wewe kama kiongozi. Kama wewe ni kiongozi ambaye unapenda kujionesha kwamba wewe ni maarufu, umaarufu wako kulingana na mali ya umma sio umaarufu wowote. Umaarufu nzuri ni ule ambaye unabadilisha maisha ya yule mtu ambaye amekupatia kazi. Kwa sababu kazi hii unapewa uwapatie watu huduma, sio wewe kujitoza huko na ujitafutie mali peke yako.
Naam. Huduma ya gavana ni kwa mwananchi, sio kwake binafsi. Tutarejea tena na maswali zaidi kutoka kwake aliyekuwa gavana wa Baringo pamoja na aliyekuwa gavana wa Taita Taveta, manake tunataka sasa kufahamu taaluma tofauti walizosomea katika uongozi serikalini na kuwa mwanasiasa. Je, unazioanisha namna gani kiwango ambacho kitamnufaisha mwananchi badala ya kujinufaisha kama kiongozi? Tunakwenda mapumzikoni kidogo, usiondoke hapo ulipo. Sema